Karibu sana.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Karibu.
Mji wako mkubwa sana.
Naam.
Umeona ni faida. Kesho unapeleka kwa jirani watu huko.
Kweli naenda kule Konda Moyo na nini na Muungano pia.
Ndio tunaonesha mji wa Ruto.
Yeah.
Mambo yanakwendaje?
Kiongozi wetu Mufti wa Tanzania na viongozi wako mlioambatana, kwanza nichukue nafasi hii kukupe pole kwa ziara ndefu na kazi kubwa leo uliyofanya hapa Urambo. Mimi nakukaribisha rasmi kama kiongozi wa serikali hapa, na nikupe ripoti ndogo tu fupi kwamba hali yetu ya wilaya ni nzuri kwa ujumla. Mahusiano yetu kati ya viongozi wa serikali na viongozi wetu wa dini ni nzuri, lakini nikiri kwamba wakati nafika hapa kidogo kulikuwa na mtafaruku hivi, lakini basi inshallah sisi viongozi tumeyaweka sawa
Sasa
na mambo ambayo yalikuwa hayajaenda sawa, kama hayajakufikia basi yaache kama yalivyo, sisi tumeshaweka vizuri. Karibu sana, kwa muda hali ni nzuri. Mimi nikushukuru sana na kwa ziara yako. Ziara yako sisi umetupa nguvu, Mufti, kwanza kiroho, lakini vile vile kiserikali kwa jinsi ambavyo tumepata habari watu wanavyohamasika na chanjo.
sana.
Hapa nyuma kulikuwa na tatizo kidogo hapa, wakati tunaanza tuliona kwamba kulikuwa na ugumu, lakini niwashukuru sana mufti wetu na nimshukuru sana shekhe wetu wa wilaya kwa kutupa nguvu zaidi.
Ndio.
Alitoa maelekezo kwa muumini kule, basi baadaye wakaungana na sisi serikali. Sina takwimu kamili, lakini mpaka leo nadhani sisi tumeshachanja karibu asilimia zaidi ya 70. Tunakwenda vizuri na chanjo inaenda, nadhani siku mbili tatu hivi tutakuwa tumemaliza.
Tunakwenda vizuri sana.
Siku ya jana mimi nilishiriki binafsi, nimeshiriki kama siku mbili, lakini kwa siku ya jana labda niseme trend ilipoanza kwa siku ya kwanza tulikuwa tunachanja kama watu 30 hivi, kapanda ikawa 80, baadaye tumeanza tukafika 200, 300.
Siku
Jana sasa tumefika mpaka 646.
ndio
Kwa kweli hali ni nzuri, mwitikio ni mzuri. Niwashukuru sana viongozi wenzangu, mwenyekiti wangu wa halmashauri, yeye vile vile tunashiriki naye kwenye shughuli hii, naye vizuri. Kwa ujumla niseme hali ipo hivyo. Sasa mimi nikukaribisha, karibu. Kama kuna jambo lolote ambalo unaona tupe maelekezo, wewe ni kiongozi wetu, sisi tuko tayari kukusikiliza kwa hapa ndani, na baada ya hapo inshallah tutoke tuende tukapate chakula.
vizuri.
Shekhe wetu baadaye atatupa maelekezo mengine zaidi, maanake yeye ndio mwenye ratiba zaidi. Nikukaribishe Mufti, nikukaribishe shekhe wangu sasa kwa utaratibu ili. Asante sana na kushukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu wa Mufti, Sheikh wa Mkoa na masheikh wetu wa mikoa ambao wamefuatana na Mheshimiwa Mufti, masheikh wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa na viongozi Wengine nichukue nafasi hii kuomba Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa ili amkaribishe Mufti kama ana lolote la kuongea.
Mheshimiwa Mufti, kutokana na lojistiki ya muda, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukuombe tuombe Mheshimiwa Mufti atufanyie dua baraka katika ofisi yako. Inawezekana leo kuna mkuu wa wilaya, kesho kama mkuu wa mkoa kwa baraka na Mheshimiwa Mufti. Baada ya hapa basi utuongoze katika dhifa ya chakula.
Basi someni Allah tatu, tumuombe Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na viongozi wake waliomzunguka wote, mkurugenzi, dasi na viongozi wake wengine wote. Mwenyezi Mungu awajalie tuelezee mambo yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu tunakuomba jalie Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na dasi wake pamoja na mkurugenzi wake pamoja na wote waliomzunguka katika kusaidiana kufanya kazi na kuendeleza gurudumu hili la taifa hili la Tanzania. Mwenyezi Mungu azungushie ukuta wa kinga yako na uhifadhi na kila baa na makero na shida mbalimbali, lakini wanufaishe daraja zao na wajalie wale kubwa zao wawatazame kwa jicho la huruma, jicho la mapenzi, jicho la upendo, na wazidishe kuwaamini zaidi kuliko kiasi hiki walichokuwa nacho sasa hivi. Na wajalie Mwenyezi Mungu awape baraka kufanya kazi zao kwa weledi, na wajalie kila wanachokifanya kiwe na mafanikio na kinapendeza katika nyuso za watu kwa manufaa ya taifa letu.
Unaweza ukaniachia fursa kidogo hapo kwa DC nipige picha kidogo.